Akili za mwanadamu kuna vitu ambavyo zikuwe zitakavyokuwa haziwezi kuamini vitu hivyo, lakini imani italazimisha akili iamini hivyo. Yako mambo ambayo katika dini ukitumia akili huwezi kupata majibu, lakini imani itakupa majibu. Kwa mfano, sisi tunaamini Ahlus-Sunna wal Jamaa, mtu kaburini anaadhibiwa kulingana na matendo yake mabaya, na mtu kaburini ana neema na kheri kulingana na matendo yake mazuri. Lakini pale kwenye ile kaburi tunaweza tukachimba tukatoa mifupa ya mtu tukaiweka pembeni tukamzika mwingine, tunaamini anaadhibiwa. Sasa kitu kama hichi akili haiwezi kukubali. Sasa shehe unasema anaadhibiwa, hii mifupa si sasa mimi, yani kwa akili haiwezi kukubali, lakini imani itakubali. Ndio maana unaona antu'mina billah ni kumwamini Allah na anayesema, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mtu ukisimama kwenye swala unasimama mbele ya Allah. Mambo yasiyokuwa ya imani, Allah, Allah, Allah yuko wapi? Allah yupo. Allah yupo. Ile ihsani tumesema an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Allah kama unavyomuona, kama unamuona, yani unatekeleza maamrisho yake kama yuko hapa, unaogopa usifanye asilolitaka. Ikaja fa in lam takun tarahu, kama wewe unadhani humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Allah anakuona. Allah analijua jani linalodondoka usiku wa manane wa kiza totoro ndani ya msitu. Allah analiona hilo hapo limedondoka, liko hapo. Allah anamsikia mdudu chungu anayenong'ona ndani ya shimo lake usiku wa manane. Mdudu chungu wa Tanzania, wa Komoro, wa Rwanda, wa Kongo, Allah anajua. Hiyo ndio imanu billah, kwa sababu Allah hana mapungufu, ma indahu naqais, hana mapungufu.